Jua lilikuwa liking'aa juu ya kijiji, upepo ukipuliza na vumbi jepesi likitawanyika. Jiwe kubwa katikati ya uwanja wa watoto aliketi Zumaye, kijana mwenye macho ya upole lakini yenye siri ndani yake. Pembeni yake kulikuwa na mtungi wa matunda na mapambo ya maua yaliyokauka. Watoto watatu walimzunguka wakiwa na nyuso zenye shauku. Zumaye alianza kusimulia. Alikuwepo ndege wa pekee, aliweza kuona nyuma bila kugeuka, lakini kijiji chake kilimfukuza, wakasema macho yake ni ya laana. Watoto walishusha pumzi, macho yao yaking'ara kwa mshangao. Mmoja wao akauliza kwa sauti ya upole, halafu ikatokea nini? Zumaye akatabasamu, tabasamu lenye kivuli cha huzuni. Ndio watamuomba msaada wake siku ya giza. Aliapa kwamba watoto wa wale waliomfukuza ndio watamuomba msaada wake siku ya giza. Zumaye alinyanyua uso wake na kutazama jua. Mwanga uliangaza uso wake, ukaonyesha tafakari nzito, kana kwamba maneno aliyoyasema yalikuwa na maana zaidi ya hadithi.
Igota, samahani kwa kuja hapa ghafla, lakini nimekuja hapa kuna jambo. Mwanangu hataki kula, hataki wala kuongea, ila anaandika alama za ajabu kwenye ukuta tu.
Alama? Alama zipi? Na alianza lini?
Tangu aanze kwenda kwa yule kijana mpya aitwaye Zumaye, na inasemekana ni rafiki wa watoto sana. Alafu na cha ajabu zaidi, mwanangu amekuwa akiota ndoto za watu waliokufa kila siku. Igota, naomba unisaidie. Kila siku anaimba wimbo ambao haujawahi kusikika hapa kijijini. Amekuwa ni mtu wa kushangaza sana.
Hivi Zumaye ni nani haswa? Na anaficha nini nyuma ya tabasamu lake? Zumaye. Bibi Nkusu, kuna kijana mgeni hapa kijijini. Anaitwa Zumaye. Unamfahamu? Taarifa zake unazo?
Igota ni jambo geni kwangu. Kila mwanakijiji ninayejaribu kumuulizia inakuwa geni kwake.
Mnajidanganya, mnajidanganya. Hamuwezi kuua kilichoishi kabla ya wakati, lakini mnaweza kufungwa nacho milele.
Wakati mwingine ndoa sio agano la furaha, bali ni vita ya roho.
Lakini mwanangu ni huru sasa. Agano hili nitalilinda hadi mwisho. Nitalilinda hadi mwisho.
Radi ikipasua anga. Nje ya msitu, Mama Nyachi akiwa dhaifu. Mama Nyachi amesimama mbele ya madhabahu ya kale, macho yake yakimetameta kwa tamaa ya nguvu. Kwa sauti ya kuchoka lakini iliyojaa jeuri, alinong'ona mbele ya madhabahu.
Niliwapa wajukuu wangu kama sadaka ili niweze kupata nguvu za milele, lakini imeshindikana.
Lakini Igota alikataa, na damu ya mkaidi huleta laana, si tena taji.
Yanipasa kufanya nini kwa sasa? Wanakijiji wote ningewatawala wangekuwa mikononi mwangu mimi, lakini imeshindikana.
Hakuna njia pekee zaidi ya kukuleta katika ulimwengu wa giza.
Mwalimu, kumbe ndivyo mamkubwa alivyokuwa akifanya mambo hayo.
Kumbe ndo mwanzilishi wa vita hivi vinavyonisonga.
Igota, yeye ndiye aliyetoa kafara ya kwanza, na sio mmoja wa waathirika, bali yeye ndiye mzizi wa giza hili lote.
Niliamini alikuwa kinga yangu, kumbe alikuwa mfungwa wa tamaa, tena tamaa ya utawala wa kijiji hiki. Mwalimu Chikondi, nakubali mapambano. Nitahakikisha natoa damu na mwili kulipigania hili.
Mateso, kilio imekuwa maisha yangu. Nani